Endelea kupambana nalo, lakini nawapa taarifa RITA kwamba leo hii wakati unaniambia na kwamba niko Bagamoyo, tumemaliza kuzipitia upya kanuni za Baraza la Sanaa la Taifa, kujibu maswali mengi, maombi mengi ya wadau, mojawapo yakiwa ya RITA. RITA anauliza kwamba kibali nalipia BASATA cha kuendesha Bongo Star Search, lakini nikienda Babati tena kwa mkoa kwa wilaya Babati tena nalipia kibali, tena nikienda hapa tena nalipia kibali, na nalipia kibali. Sasa tumependekeza kanuni hii ibadilike. Ukilipia kibali cha BASATA, kibali hicho kikuwezesha kufanya matukio kokote unakoenda hapa nchini, tena baada ya kulipa. Kwa hiyo kutakuwa hakuna na double payment. Lakini sio hiyo tu, tumeangalia matukio. Kanuni ya sasa hivi inasema tukio, lakini la kibiashara. Hasa biashara hii, eti ukichaji watu 5,000 kwenye tukio, BASATA inataka milioni 1.5 au inataka milioni 2. Yaani hapo bado tukasema hapana. Kwa hiyo kanuni hizi pia tunataka zibadilike, kwamba kama unamchaji mtu shilingi 1 mpaka 49,000, lipia 200,000 badala ya milioni 1.5. Kwa hiyo tumeenda mbali zaidi, tunakusaidia pia kama Baraza la Sanaa la Taifa kama kanuni hizi zitawezeshwa. Kanuni inasema msanii yoyote anayekuja nchini kutoka Afrika Mashariki, anayeingia hapa kufanya nini? Kanuni haisemi, lakini nasema msanii yoyote anatoka Kenya, anatoka wapi, akiingia hapa analipia kibali cha milioni 1 wa East Africa. Sasa wewe unapokwenda beyond borders, hebu angalia wakianza kuja hapa, kila msanii atakulipisha milioni 1. Lakini kibali kinasema msanii, amini kanuni ya sasa, msanii wote wa Tanzania ukienda nje ya Tanzania, msanii analipia kibali cha 50,000. Sasa hiyo mimi nilikuwa na wenzangu tunajadiliana sana leo. Nikasema hivi, kuwa msanii ni dhambi? Nikasema mbona mimi mtumishi wa umma nikienda nje ya nchi, mbona silipii kibali? Mbona mfanyabiashara akienda kufanya biashara nje ya nchi, mbona alipii kibali? Sasa msanii wewe ana shida gani? And this has been the conversation. Na tumependekeza kwa Mheshimiwa Waziri, ikimpendeza, hii 50,000 ya msanii kumchaji kwenda nje ya nchi tuifute kabisa.
Itampendeza.
Lakini tumependekeza msanii anayetoka nje ya nchi kuingia Tanzania, tujiulize anakuja kufanya nini? If it's an exchange program, tunamtoza kibali cha nini? Kama anakuja hapa kwa ajili ya mafunzo, kubadilishana uzoefu na wasanii wa Tanzania kwa manufaa ya wasanii wa Tanzania, tunamchaji kibali cha nini? Kama anakuja hapa kufanya biashara ya sanaa, tumchaji, si ndio? That makes sense. Ina make sense. Tumchaji. Kwa hivyo mimi nataka kuja kupiga hapa, watu wananipa 500,000, wananipa ngapi? Alipie kibali. Lakini RITA anawachukua wasanii wa hapa kwenda nje ya nchi kubadilishana uzoefu na wasanii wa pale, au wasanii wa nje wa Uganda wapi wanakuja hapa kubadilishana uzoefu, kuangalia matamasha yanasemaje, unamchaji kibali cha nini? Ni kwa nini ilikuwa hivi? Ni kwa sababu Baraza la Sanaa la Taifa watu wengi hawajui. Baraza pia halipati ruzuku kutoka serikalini 100%. Inapata hela kidogo sana. Kwa hiyo baraza litunga kanuni ili kutafuta nini? Fedha. Lakini unatafuta fedha, the question is, mnapotoza, tunapotoza vibali, the question is, je, are we giving back as the National Arts Council? Watu wakiona sisi tunachukua vibali tu, hatufanyi maendeleo ya sanaa, watatupenda? It's impossible. Kwa hiyo all these things tunajaribu kuona kwamba baraza na lenyewe linakwenda, watu wengi tozo isiwe shida, ila waje kama Baraza la Sanaa Taifa. Na sasa tukamwambia Mheshimiwa Rais kwamba Baraza la Sanaa Taifa linahitaji some seed fund ili tuweze kufanya transformation ya kifedha, BASATA nayo ipate nguvu ya kifedha. Na watangazia kwamba mwezi uliopita zaidi ya milioni 700 zimeletwa na Dr. Samia Suluhu BASATA tufanye transformation. Moja ya transformation ndo hiyo, tunazipitia upya regulations zetu, lakini very soon tunamkabidhi mshauri, tuna develop BASATA mobile app.
200, mpeni lita.
Aha, exactly, vitu vinakuja, lakini we are reviewing our strategic plan, we are reviewing also our communication plan. Lengo letu kwamba our number one customer.